Kuna watu leo wanakopa kwa Hustler Fund 150,000 shillings. Wanakopa kwa Hustler Fund. Interest ya 8% per year. That is their choice. Lakini leo tumefika hapa kwa sababu beyond Hustler Fund pia tumetambua ya kwamba kuna vijana wengi pengine hawajasoma sana, but they are the young people of our country. Pengine hawana skills, hawajaenda course yoyote, lakini ni watu ambao ni wa bidii na ni watu wa kujituma. Na tukasema we want to make this process of identification transparent and accountable. Ndio tukasema sio MCA atapendekeza, sio chief atapendekeza, sio mbunge ama governor atapendekeza mtu wa kupata hii pesa. Kila mtu atajituma kwa simu. Mimi nataka niwaulize hapa, kuna mtu hapa alikuwa recommended na mtu yeyote? Were you recommended ama ulijiapplyia mwenyewe? Si uliapply kwa simu mwenyewe? Ama mbona hamsemi vizuri? Muliapply wenyewe ama kila mtu alijiapply wenyewe? Hebu nione kila mtu mwenye ali apply. Yes, si ndio? Hatukumwambia chief atutafutie mtu, hatukumwambia MCA ama mbunge, kwa sababu we wanted to make it transparent. Hatukutaka patronage, ati mtu anasema huyu ni rafiki yangu, huyu ni jirani yangu, huyu ni mtoto wangu, huyu ni relative yangu, huyu ni voter yangu. No, we wanted to make it transparent so that every young person has an opportunity. And that is why tuko hapa leo, na kila mmoja wenu hapa ni mtu wa kujituma. Ulienda kwa simu, ukajiandikisha, ukafuata taratibu ile ilisemekana, ukaitwa kwa training, ukajituma, ukakuja kwa training, ukaambiwa tarehe fulani kuja Eldoret, utakuja kukutana na mkutano kubwa ambaye rais atakuweko. Ndio mko hapa saa hii, ama si mmejituma kufika hapo? That is how we want to take Kenya to the next level. Every citizen, kila mmoja wetu, vile PS wetu alisema hapa, there are rights and there are responsibilities. Mimi nataka niwaeleze, nyinyi mtaenda kwa biashara, mta expand biashara kama my sister Valentine amesema, yake ya kuku, ingine biashara ya saloon, ingine biashara ya kilimo. There will be disappointments along the way. I want to encourage you. If you want an inspiration that it is possible to make it from a small business, I am standing here as a testimony that it is possible. Nyie mnanielewa? Kwa hivyo, my dear sister Valentine, if you get a small setback in business, it is an opportunity to reset and to move even further. So, mjipange vizuri namna hiyo. I'm going to talk about the other things when I get an opportunity to talk to you. Asanteni sana.
Thank you. Thank you, Your Excellency. Makofi.
This is a grant from you, from the people of Kenya. Kwa sababu hii ni pesa ambayo italipwa na serikali ya Kenya, lakini nyinyi hamutalipa hiyo pesa. Sisi we will pay on your behalf. So because we are going to pay this money on your behalf, the people of Kenya are going to pay on your behalf, please use this money properly. Nyinyi mnanielewa? Tuko na program zingine tatu.
Tuko na vijana wengine, na mimi nataka vijana wa Kenya wanisikize. Tuko na, tutampatia certificate ndio sasa awe na certificate ya kwenda kutafuta kazi mahali pengine. Unajua kuna watu wengine hawaamini mpaka saa hizi ya kwamba it's possible to transform this nation. Let me give you one example. One, hii Kenya, 3 years ago, savings yetu ya Kenya mzima hii ile iko kwa NSSF, savings ya 60 years ilikuwa 320 billion, 312 to be exact. When I came into office, nikasema wacha tufanye vile best practice duniani kote. How do we increase our savings culture? Tukabadilisha sheria, tukabadilisha contributions. In 2 years, my friends, in 2 years, tumetoa pesa savings ya Kenya ya NSSF from 312 billion. Today, it is 670 billion. In 2 years. In 2 years, we have doubled our savings. By next year, we will have a trillion shillings saved by our NSSF. Mimi niwaulize, what's going to happen in 5 years? What's going to happen in 10 years? What is going to happen in 20 years? We will not be borrowing money from any country. We will be borrowing our own money in Kenya. And that is why I tell you, in our lifetime, we have the capacity to change this country to a first world country. And I am determined to do whatever it takes with my team to make sure hii Kenya ambayo ilichelewa miaka nyingi tuisukume iweze kusonga mbele. Vijana hoye! Vijana hoye! Nandi hoye! Uasin Gishu hoye! Trans Nzoia hoye! West Pokot hoye! Elgeyo Marakwet hoye! Tusikubali kuingizwa kwa siasa ya ukabila. Oh, sijui wewe ni Mkikuyu, wewe ni Mluhya, sijui Mjaluo, sijui Mkalenjin, sijui nini. Hiyo ni siasa duni. Mtu kama hana ajenda atauza ukabila. Mtu kama hana mpango anauza chuki. You know? Mpaka wanafikia watoto wetu shuleni. Unataka kwenda kugawanya watoto shuleni. How desperate can people be? Let our children be. Let our children learn. Those children are Kenyans. Wherever they come from, whatever community they belong to, they are our children, the children of Kenya. Nyinyi mnanielewa? Tafuteni ajenda, wachana na ukabila na chuki na fitina na propaganda. Tafuteni sera ya kutangaza kwa wananchi wa Kenya. Tumekubaliana jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee, si namna hiyo? Wacha.